Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena katika tafakari ya leo kwa Mama Maria. Lakini Mama Maria ni mama, ni malkia, malkia wa watakatifu wote kama wanavyosema, malkia wa malaika wote, malkia wa wanadamu wote, malkia wa roho zilizo mbinguni, zilizo toharani na zilizo toharani, na ni malkia mwenye enzi. Tunaposema ni malkia mwenye enzi, maana yake ni malkia mwenye mamlaka. Kwa lugha nyingine, anasaidia katika kutusaidia tuwe tuko katika ulimwengu uliopo hapa, tuwe katika ulimwengu ujao, na maana baada ya kufa kama tukiwa toharani, na tuwe vile vile katika ulimwengu wa utukufu, bado anabaki kuwa ni malkia mwenye enzi. Na katika ahadi 15 alizompa Mtakatifu Dominiki, ahadi mojawapo alimwambia kwamba wale watakao kuwa wanasali rozari pindipo watakwenda toharani, basi muda wao wa kutoka toharani atafanya muda waondoke mapema. Ina maana kama walikuwa wakae muda mrefu wataondoka mapema. Lakini vile vile katika ahadi hiyo anasema kwamba atawafariji katika mateso yao makali. Mpendwa mtazamaji, leo sitazungumzia toharani. Leo nataka kuzungumzia umuhimu wa Mama Maria kuhusu kuwasaidia marehemu toharani na kuondoa toharani. Topic ya toharani tutaiongea siku nyingine kwa upana na urefu, lakini leo nataka kuzungumzia Mama Maria kwamba ni mwombezi wa marehemu waliopo toharani, kwa maana kwamba yeye Mama Maria, kanisa tumesema liko sehemu tatu. Kuna kanisa lililopo duniani, kanisa linalosafiri linaloshindana ndio sisi, lakini kuna kanisa ambalo linateseka ambalo ni marehemu toharani, na kuna kanisa la ushindi ambao ni watakatifu ambao wako katika utukufu wa Mungu Baba. Sasa leo tutazungumzia zaidi kanisa la wanaoteseka, marehemu toharani, kwa sababu Paulo anasema kwamba wote sisi ni viungo vya Kristo. Kwa hiyo marehemu toharani, kwa ufupi tu, sitazungumza sana kuhusu marehemu toharani, lakini nitazungumza umuhimu wa Mama Maria kuwasaidia marehemu toharani. Tunapozungumzia toharani katika kanisa Katoliki ni kwamba mtu anapokufa, kwanza mtu anapotenda dhambi ni kwamba akiungama ile dhambi, kuna adhabu ya dhambi ambayo inatakiwa kuitakasa ile roho, kuitakasa ile roho. Kwamba unapotenda dhambi kuna adhabu yake, lakini kuna utakaso, kwamba dhambi inaacha kovu au jeraha au doa ambalo linatakiwa lisafishwe, aidha kwa malipizi hapa duniani au kama sio hapa duniani katika ulimwengu ujao, kwa maana tutakapokufa, kwamba lazima lisafishwe. Kwa hiyo kumuona Mungu mtu kwenda mbinguni ni ana doa. Ndio maana sisi Wakatoliki tuna sala ndefu, tuna sala nzuri ambayo ina reflect vizuri sana, inasema raha ya milele wape Bwana na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Kwa sababu gani?
Tunasema Mungu raha ya milele awape, tunawaombea. Kwa mtu anapokufa hatuwezi kusema kwamba Mungu mpokee mbinguni au Mungu amefurahi mbinguni. Tunamwombea kwamba Mungu ampe rehema, amtakase, Mungu amuonee huruma, kwa sababu binadamu kuna mambo mengi ambayo anayafanya anayoyajua na asiyoyajua. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anapokufa anaweza kuwa ni mtu mwema sana, tukashumu kwamba amekwenda mbinguni na tukasahau kumwombea. Kwa hiyo tusiweke, kanisa limeweka linatoa tahadhari katika mtego huo. Ah, huyu bwana naona alikuwa mtakatifu sana, hatuna haja kumwombea. Kumbe mtu pengine yuko toharani au pengine amepotea. Kwa hiyo kanisa lenyewe ndio linaweza kudhibitisha kwamba huyu mtu yuko mbinguni au hayuko mbinguni. Lakini vile vile na Mungu mwenyewe anaweza kudhibitisha. Kuna njia nyingi sana ambazo Mungu amethibitisha kwamba huyu yuko mbinguni, yuko wapi. Kuna watakatifu wengi ambao wameweza kufanya miujiza na kuwatokea watu na kanisa limeprove kwamba hawa ni watakatifu. Lakini mtu anapokufa sisi tunakuwa hatuna assurance kwamba yuko mbinguni, yuko toharani, yuko wapi. Lakini tunachokuwa na assurance ni kwamba mama kanisa anapompa sakramenti za mwisho za utakaso, tunahakika kwamba huyu yuko katika njia ya kwenda mbinguni, kwa maana kwamba anaweza kuwepo toharani anatakaswa. Na toharani ni sehemu ambayo ina mateso makali. Lakini marehemu walio toharani wanayafurahia mateso yao. Kwa sababu gani? Wanayafurahia mateso yao kwa sababu kuna muda watamuona Mungu. Lakini kipindi hiki ambapo wanafurahia mateso yao ni kipindi ambacho wanateseka sana, ni kipindi ambacho wanahitaji msaada wetu. Na sisi tuliopo duniani tuna wajibu wa kuombea, lakini tuna wajibu wa kuombea kwa Mama Maria. Na Mama Maria mara nyingi katika matokeo mengi anasisitiza mambo mawili. Anasema waombeeni wakosefu, waombeeni na marehemu toharani ambao hawana waombezi. Kama nilivyosema, sitaki kuingia sana katika mada hii ya toharani kwa sababu ina wakati wake, lakini kuna mtu atauliza toharani is it biblical? Ni ya kibibilia? Ina misingi ya kibibilia au ni invention ya watu au kama ni hapana, ina misingi ya kibibilia. Hapa nitakoti mistari mitatu ambayo inaonyesha kwamba dogma doctrine hii au dogma hii imetoka katika misingi ya kibibilia. Tutasoma katika kitabu cha Wamakabayo sura ya 2 mstari wa 12 hadi 43 hadi 46. Wamakabayo wa pili sura 12 mstari wa 43 hadi 46. Nitasoma ilivyoandikwa. Anasema pia alichangisha kutoka kwa watu wake fedha ipatayo drakma 2000 akaipeleka Yerusalemu kwa ajili ya dhabihu ya kuondoa dhambi ya Yuda. Kuondoa dhambi. Yuda alifanya tendo hilo jema kwa sababu aliamini juu ya ufufuo wa wafu. Kama isingekuwa na imani kwa kwamba watu watafufuliwa, ingekuwa ni upumbavu wa kazi bure kuwaombea marehemu. Mwisho wa kunukuu. Tunaona hapa kitabu cha Makabayo, Yuda the Maccabees alitoa sadaka kwa ajili, wakati wamekwenda vitani walikuta kuna askari wengine wamekufa kama zaidi ya 300 ambao walikuwa kama wameweka ilizi. Kwa hiyo akafanya sadaka ya kuwaombea na akawaombea. Kwa hiyo unaona kwamba msingi wa kuwaombea marehemu haujaanza jana wala leo, umeanza toka kabla hata hajazaliwa Kristo. Unaona hichi kitabu cha Makabayo, Agano la Kale ambalo linatueleza. Lakini tukienda katika Agano Jipya tunaweza kuona tena kifungu ambacho kinatupa mwanga kwamba toharani ipo. Tutasoma katika Injili ya Mathayo sura 12 mstari wa 32. Anasema, naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu hatasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona hapa Yesu anasema kwamba dhambi zote zinasamehewa aidha katika ulimwengu huu tunaoishi au ulimwengu ujao, ila dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ndio haitasamehewa, ambayo nishaieleza siku nyingine, sitaki kueleza tena kurudia hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni maneno ya kibibilia au ni mwongozo wa kibibilia. Lakini tukisoma katika vile vile katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27 anasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana kondoo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo anakuambia kwamba hapa kwamba mbinguni wanaingia wale walio na moyo safi, wasio na doa, kwamba kinachoingia ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo mtu anaingia mbinguni si mchezo mchezo. Ni lazima awe amefanya kazi ya kutenda mema, kazi ya malipizi ya dhambi zake, na awe amefanya kazi ya ziada. Kwa hiyo mara nyingi ndugu zetu watakuwa hawajafanya, sehemu zingine zimeachwa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuwasaidia. Lakini kwa siku ya leo ni Mama Maria anawasaidia kwa sehemu kubwa, kwamba Mama Maria anawasaidia marehemu toharani tunapowaombea.
Na hasa Jumamosi ya kwanza ya mwezi ametoka namna ya pekee kuwasaidia kuwaombea marehemu toharani. Kwa hiyo ni wajibu wetu tukawaombea marehemu hao kwa Mama Maria. Mama Maria aweze kuwasaidia. Kama nilivyosema awali, Mama Maria ni malkia mwenye enzi, sio malkia boya unasema hapana, ni malkia mwenye enzi kwa sababu ni malkia mwenye mamlaka. Mwenyezi Mungu amempa mamlaka kwamba anachoomba Mungu anakisikiliza. Kwa hiyo anapoombea marehemu hawa anawafariji, Mungu anakubali maombi yake na kuwaweza kuwafariji. Kwa hiyo unaona huyu ni mama ambaye anaweza kuwasaidia marehemu toharani. Mtakatifu Bernardino wa Siena anasema kwamba katika gereza hilo ambalo anasema ni toharani, ambapo wapendwa wa Kristo wameshikiliwa kwa muda kwa ajili ya utakaso, Maria anayo mamlaka na uwezo wa ajabu, sio tu kuwapunguzia adhabu ile, ila pia kuwaondolea maumivu yatokanayo na adhabu inayowasibu. Mwisho wa kunukuu. Unaona Mtakatifu Bernardino wa Siena anatuambia Mama Maria ni malkia mwenye enzi. Kusoma litania watakatifu ya Bikira Maria inasema Bikira mwenye enzi. Mwenye enzi kwamba Mungu amempa mamlaka. Mungu huwa anatoa mamlaka, anapenda kushare mamlaka yake. Kwa hiyo anasema Maria ni malkia mwenye enzi, mwenye mamlaka. Mamlaka duniani, mamlaka toharani na mamlaka mbinguni. Kwa maana mbinguni kwamba anatuombea kwa mwanawe, anatuombea neema. Kwa hiyo unaweza kuona ana influence sio duniani tu, lakini ana influence toharani, ana influence mbinguni. Narudia tena kunukuu hiyo, anasema katika ile anasema kwamba Mama Maria anayo mamlaka. Unasikia, anayo mamlaka, maana yake ni malkia mwenye enzi, anayo mamlaka na uwezo wa ajabu, uwezo wa ajabu, sio kawaida, wa ajabu. Sio tu kuwapunguzia adhabu ile, ila pia kuwaondolea maumivu yatokanayo na adhabu inayowasibu. Mwenye heri aliwahi kumwambia Mtakatifu Brigita, Mama Maria anasema aliwahi kumwambia Mtakatifu Brigita, Mama Maria katika matokeo ya watakatifu alishamwambia Mtakatifu Brigita kwamba mimi ni mama wa roho zote. Mama Maria yeye ni mama wa roho zote zilizopo toharani, maumivu yote walionayo yatokanayo na dhambi zao, kila saa kadi anavyoendelea kushikilia pale hupunguza na kuondolea kwa sala zangu. Kwa hiyo sala za Mama Maria zinawasaidia. Anasema ni heri gani kwa walio toharani ambao wameendelea kufarijika na kutulizwa na Mama Bikira Maria. Anasema Mtakatifu Vincent Ferrer, Bikira Maria sio tu kwamba anafariji na kuwapunguzia wateja wake maumivu ya toharani, bali pia huwaweka huru kwa njia ya sala zake. Mtakatifu Bernardini wa Siena alikuwa na maoni kwamba mbarikiwa Bikira Maria kwa njia ya sala zake na kwa mastahili aliyojaliwa na Kristo ana uwezo wa kuziweka roho huru zilizo toharani. Anachopaswa kufanya ni kusali na kuwakilisha kilio chake kwa hakimu wa haki, yaani mwanaye Yesu Kristo, na utekelezaji wa maombezi hayo amri unafanyika mara moja. Kwa hiyo Mama Maria anachokifanya ni kuombea kwa mwanaye ambaye ni hakimu mwenye haki, na maombezi hayo yanasikilizwa na mwanawe. Sikukuu ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Bikira Maria inatajwa na watakatifu wengi akiwemo Mtakatifu Petro Damiano, Mtakatifu Bernard wa Siena na waandishi wengine kama vile Jason, Novatus, Dionisi wa Cassian. Waandishi hawa walifikiri kwamba Bikira Maria huungana na umati wa watakatifu na malaika katika kusherehekea sikukuu hizo. Tena waliamini kwamba hiyo ndio siku ambayo anawaachilia na kuwasamehe wengi walio toharani kwa idadi inayopita watu wote walioko huko Roma. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kama Mama Maria anatusaidia lakini anatusaidia tunapokuwa toharani, kwa sababu maisha yetu hayaishii hapa hapa. Hayaishii hapa hapa. Na ndio maana mama ametoa ahadi kwamba jamani, salini rozari kwa sababu mtakapokuwa toharani nitawakumbuka. Mzazi wako anakuwa na wewe na kukumbuka hapo ulipo, lakini ukishakufa miaka kadhaa ikishapita anaweza kukusahau. Lakini Mama Maria akusahau. Anakupenda ukiwa duniani, anakupenda ukiwa toharani na anakupenda ukiwa mbinguni. Kwa hiyo ni mama ambaye anapita ufahamu katika anavyotupenda. Kwa hiyo ni kwamba tunaweza kuziokoa roho zilizo toharani kwa kufanya sala kwa kuombea kwa Mama Maria, hususan katika sala zetu, na kwa namna ya pekee, kwa namna, narudia tena, kwa namna ya pekee kwa kusali ibada ya rozari kwa ajili yao, kwani ni katika hizo wanaachiliwa huru kutoka toharani. Kwa hiyo katika ibada kubwa ambazo tunaweza kuombea marehemu toharani ni kuombea katika ibada ya misa, lakini na ibada nyingine ni rozari. Unaposali rozari, unaweza kusali rozari nzima kwa ajili ya marehemu toharani. Kwa hiyo unaposali rozari, sala hii inawasaidia sana, inawasaidia sana marehemu toharani. Na unapoombea marehemu toharani na wakitoka, ni kwamba unajiwekea hazina. Hawa watakuombea maisha yako yote.
Watakuombea maisha yako yote. Kwa hiyo ni muhimu sana unaposali rozari tuwakumbuke marehemu. Tuwakumbuke marehemu na tuwaombee kwa Mama Maria, kwa sababu tunapoombea marehemu na wale marehemu toharani watakapotoka na sisi watatuombea. Na Mama Maria tumesema ni mama mwenye enzi, anawasaidia hawa kwa sababu Mungu amempa mamlaka katika maombezi yake anapoombea. Kwa hiyo kwa siku ya leo tukumbuke, tunaposali rozari yetu popote ulipo, usiwasahau marehemu toharani. Kama huwezi kuombea katika rozari nzima, basi fungu moja unaweza ukaliombea kwa ajili ya marehemu toharani. Na kumbuka kila siku kuombea hawa, kwa sababu hawa ni watu maskini ambao wanahitaji msaada wako. Na msaada wako si mkubwa tu, ni kuwaombea katika misa, kufanya sadaka ya zako. Unaweza kufunga chakula kwa ajili yao, au sadaka ya misa, au kujitolea kazi kwa ajili yao, au kuwasaidia watu kwa ajili yao. Unakuwa unapata fadhila kubwa, unapata neema nyingi kwa kuwaombea. Kwa hiyo tusiwache kuwasahau, hasa kwa kuombea kwa njia ya Rozari Takatifu. Kama nilivyosema, Rozari Takatifu ni sala ya Utatu Mtakatifu, ni sala inayomtukuza Kristo, inayomtukuza Kristo katika mafungu matano: mafungu ya utukufu, mafungu ya furaha, mafungu ya mwanga. Yote unayoona yanamzungumzia Kristo, yanamtukuza Kristo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwaombea na kuweza kuwasaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie asubuhi njema, bila kuwasahau kuombea marehemu toharani. Kwa hiyo utakaposali rozari yako leo, naomba fungu moja wakumbuke ndugu hawa. Wengi hawana waombezi, wengi tunafikiri wako mbinguni, kumbe hawajafika mbinguni. Kwa hiyo tuwaombee na tusiashumu kwamba huyu mtu tunayemwombea ameshafika mbinguni. Tuendelee kumwombea bila kuchoka. Kitakachobaki Mungu atajua mwenyewe kama amemtoa au hajamtoa, lakini usije ukajiweka guarantee kusema kwamba nimemwombea rozari moja basi ameshatoka. Hapana, endelea kumwombea, na Yesu ashasema ombeni bila kuchoka, ombeni bila kukoma, hasa kwa kuombea marehemu toharani ambao ni ndugu zetu na jamaa zetu, marafiki zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.